KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Ile zaka ukitoa inakutakasha na dhambi, lakini pia inaitakasha ile mali yako, lakini halafu ina manufaa kwa yule unayempa, inamsaidia. Maana unampa mtu anakwenda kutumia. Kwa mfano wa amali namna zilivyo, kuna amali inakusaidia wewe peke yako, haipetuki ikenda kwa mtu mwingine, na kuna amali inakusaidia wewe lakini pia inapetuka inakwenda kwa mtu mwingine. Sasa amali hizi pamoja na kwamba ubora Mwenyezi Mungu kashaupanga mwenyewe, swala ndio bora, lakini zaka nayo ukiangalia sana inakuwa ina faida mara mbili, kwako na kwa mtu mwingine. Sadaka ina faida kwako na nataka kusema kwamba inayokusaidia wewe na ikamsaidia na mtu mwingine na ikawa athari yake inabaki mpaka hata baada ya wewe kufa, amali hii ina faida kubwa sana. Na ndio hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifa amali yake yote imekatika, ila amali inayotokana na mambo matatu, hiyo haikatiki. Amali inayotokana na mambo matatu, maana kama kayafanya haya mambo matatu haya, kuna amali inatokana na mambo haya, hiyo haikatiki. Ndio maana hakusema illa thalatha, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, hakusema illa thalatha, ila akasema illa min thalathin, manake ila amali ambayo yatokana na haya mambo matatu. Akataja sadaqatin jariya, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, ambayo wewe umetoa sadaka, watu wanaendelea kunufaika na sadaka ile mpaka Mwenyezi Mungu amekuchukua, lakini bado sadaka ile inatumika. Au ilmi yuntafau bihi, au ilmu ambayo hupatwa manufaa kwa ilmu hiyo. Umesomesha watu wananufaika na ilmu uliowasomesha hata baada ya wewe kufa. Na hii ilmi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitamka kwa tankiri, kama alivyotamka sadaqatin jaria kwa tankiri. Manake ni sadaqatin jaria yoyote utakayotoa, ili mradi iwe inawanufaisha watu. Ilmu yoyote utakayoisomesha, iwe nyingi iwe chache, iwe ya dini isiwe ya kidini. Umemsomesha mtu kazi yoyote, hata kazi tu, seremala, ukulima, au wewe ni mwalimu unasomesha school kule, ukawasomesha watu ikawanufaisha ilmu baada ya wewe kufa, lakini kwa sharti ikhla, yani nia. Kama unasomesha kwa ajili ya mshahara hupati. Si wako watu wasomesha mashuleni kwa ajili ya mshahara, wote wale wanapata thawabu za sadaka jaria? Hapana. Hata wewe unasomesha dini pia, kama unasomesha ili upate mshahara, utaishia mshahara. Innamal a'malu binniyat. Kwa ukimsomesha mtu ilmu ya dini kwa ikhlasi, kwa kwamba upate fadhili, upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukasomesha shule, wewe ni mwalimu, una vipindi vyako, pamoja na kwamba unapata mshahara, lakini ukajitoa kwamba nihakikishe kwamba hawa watoto nawasomesha mpaka wanaelewa, ili nipate radhi za Mwenyezi Mungu na ilmu hii wasaidie, basi pamoja na mshahara utakaopewa, lakini yuntafau bihi pia inakuhusu, au ilmin yafau bihi, au waladin salihin yad'u, au mtoto mwema atakayemuombea, anayemuombea Mungu. Huyu waladin salih ni katika vitu ambavyo vinazalisha amali baada ya wewe kufa. Maanake ni kwamba huyu akifanya amali, akiswali unapata thawabu, Akiepuka maasi kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekataza, unapata thawabu. Chochote atakachokifanya, yani hii yad'u lahu waladin salihin yad'u lahu, hii imekuja ni sifa ambayo la mafuhuma la, kwamba si lazima akuombee, ila imekuja ni sifatun lazima, ni sifatun kashifa, sio sifatun lazima. Si sifatun lazima vipi? Si kwamba lazima akuombee Mungu ndio unufaike na mtoto yule, ila ni sifatun kashifa, inaweka wazi namna gani mtoto mwema anakuwa, ambapo pia pana tanbihi juu ya kwamba ukitaka uwe mwema basi umuombee Mungu mzazi wako, lakini si lazima kuombee. Akiswali na wewe una la kwako fungu. Kwa sasa angalia hivi vitu vitatu alivyotaja Sallallahu alayhi wasallam kwamba vinapetuka, manufaa yake yanakwenda kwa mtu mwingine. Sadaqatun jaria wanatumia kumsaidia huyu mtoto baada ya wewe kufa. Kwa kila mmoja tujitafakari na tuangalie tunaacha athari gani katika huu ulimwengu. Huyu mzee tuliyemkusanyikia hapa, huyu, hii ni athari ameiwacha na itadumu mpaka kiyama inshallah. Lakini kitu kikubwa sana, kikubwa, na nikasema pale kwamba ni wengi wamekufa, sio wenye ilmu na wasio na ilmu. Lakini je, wote ni kama Sheikh Shaabani katika athari walizoziwacha, katika kukusanyikiwa kama hivi? Wote sio kama yeye. Wapo walio kama yeye, lakini sio kila aliyetangulia yuko kama yeye. Kwa nini? Kutokana na ikhlas. Ikhlasi ndio kitu kikubwa sana. Wewe hasa wewe unasomesha dini, wewe lazimiana sana na ikhlas, lazima utaacha athari kama unasomesha kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, vina lawazim zake. Kusomesha kwa kutaka radhi za Mungu kuna zake. Je, wewe mwenyewe yale unayosomesha unayaishi? Hili ndio jambo muhimu sana. Lazima unachokisomesha wewe mwenyewe ukiishi, watu wajifunze kuanzia kwenye tabia zako mpaka kwenye maneno yako. Lakini sio mwenyewe unakaa unasomesha wala taqrabu zina, nyuma tu kidogo umemshika mtu mkono, alafu wala taqrabu zina, wewe hujasomesha wewe tena. Sana sana wewe unajitia kwenye kuangamia. Kama hutaangamia hapa duniani, basi akhera. Kwa sababu sisi tunaosomesha dini, sisi watu wanatutazama kwa mitazamo tofauti. Kuna ambaye anaamini kwamba wewe ukiwa ni mwalimu wa dini basi utakuwa ni msafi sana kutokana na yale unayoyasema na unayasomesha kila siku. Sasa unapokuwa una kungwao nyingi, unafanya mambo mengi ya hovyo, basi moja kwa moja kuna watu watakata tamaa na dini. Tunaona kwamba unaona wenyewe bwana, washehe bwana, waalimu wenyewe wafanya hivi vituko bwana, kwa hivi ni vitu ambavyo basi tena bwana hakuna tena. Mwingine ataona haya mambo yafaa, wasingefanya hawa. Na kuna watu wasema itakuwa kuna mistari hawa waificha, na akituambia wala takrabu zina, lakini kuna vitu hivyo hawavisemi. Sasa hebu naambie ndugu yangu, hujapoteza mtu watu wewe? Ushapoteza. Na kuna wengine wanatutafutia matani ili waupondeponde huu Uislamu wenyewe, ili wayaponde haya mambo ya kielimu, basi wanatutazama sisi. Akiipata kungoa asema hanini bwana, hakuna chochote. Wewe unaona hawa, usione hivi hawa walimu hawa bwana maasi hawa, afadhali mimi nikafanya haya mambo mwenyewe. Mungu pia atanisahau. Kwanza mimi sijui sababu yake ni nani, ni wewe ambaye ni alim lakini ni asi. Kwa hiyo kitu kikubwa sana, usione hizi athari zinapatikana kama hivi, ila ni kwamba hawa wazee walikuwa kwanza wana ikhlas, Lakini jambo kubwa sana waliyaishi yale waliyoyafundisha. Na tumesema kwamba elimu zote zinanufaisha, sio? Lakini ya dini inanufaisha zaidi. Ile elimu ya kimazingira, ukiwa na nia ya kupata thawabu unapata, na unaweza ukapata sadaqatun jaria itakayoendelea kwa kuwa ulisomesha kwa nia ya kupata thawabu. Wakibaki huku nyuma wakisomeshana, wakifanya amali hizi na zile, utakuwa unapata thawabu. Lakini unapata thawabu zinaishia kwenye wao kunufaika tu. Lakini ukisomesha elimu ya dini, mtu akiswali rakaa mbili akipata 10 na we 10, bado kwamba umemsaidia kwamba yeye kawa mwema, kwa kule kumsaidia na kumnufaisha unazo thawabu. Akimsomesha mwenzake harfu moja, na wewe unazo thawabu zake. Huyu aliyesomeshwa akenda huko naye akiswali, akisomesha, akifanyaje. Kwa hiyo elimu ya dini ni kitu chenye thamani kubwa sana. Maana yake ni kwamba mnaosomesha dini msiwe wanyonge na mkazane na hii kazi. Hata kama una njaa somesha tu, hata kama una njaa usiache kusomesha kwa sababu ya njaa hata siku moja. Ikaa sasa mzee nani watoka zako Mwanza waleta madagaa hapa, wachukua uono wapeleka Mwanza kusomesha basi. Nafikiri sasa ushaondoka kule. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka za hawa wazee. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na sisi tupate angalau ule upushi wao, tupate nyayo zao, tupate athari zao, na atukubalie haya tuyafanyayo. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.